Toka mikutano ya hadhara imeanza, pamoja na kuwa kwa ujumla kwa sehemu kubwa mikutano imefanyika vizuri, kuna maeneo ambayo tulipata vizuizi. Kuna maeneo ambayo polisi walizuia mikutano, maeneo ya makazi ambayo yana jirani yana kambi za wakimbizi. Kuna maeneo tulizuiwa kwa sababu ya mwenge. Kuna maeneo ambayo tumehujumiwa mikutano, kuna maeneo ambayo mali za chama zimehujumiwa ikiwemo gari la chama kuchomwa. Kwa pamoja na kuwa tumefanya mikutano mingi, lakini yapo matukio ambayo yanaonyesha kwamba bado kuna baadhi ya maeneo kuna mazingira ya kuhujumu mikutano ya hadhara. Sasa mahususi kabisa, baada ya kumaliza ziara ya Serengeti, makamu amekwenda Ngorongoro na kumetokea kuingiliwa kwa mikutano yetu ya hadhara ambayo ilikuwa ifanyike tarafa ya Loliondo. Mikutano ya hadhara ilifanyika, lakini ilikuwa ifanyike tarafa ya Ngorongoro, makamu akazuiwa kwenda, na ilikuwa ifanyike Karatu mjini, mikutano ile na yenyewe ikazuiwa, na badala yake makamu mwenyekiti na viongozi wengine wakakamatwa. Jambo hili ni jambo ambalo halikubaliki. Kama chama tulikwisha lilaani tulipotokea tu. Mwenyekiti wa chama alitoa ujumbe wa kulaani tukio hili, na katibu mkuu wa chama vile vile nilizungumza kulaani tukio hilo. Kwa hiyo tunasisitiza tu kulaani tukio hilo, tusirudishane kwenye zama za kuzuiwa kwa uhuru na haki za kisiasa. Na ifahamike kwamba haki hizi si hisani. Haki hizi za mikutano ya hadhara ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa haki ya asili ya uhuru wa binadamu kukusanyika. Sasa naamini kwa kusikiliza hotuba ya rais ya jana, naamini yale yaliyotokea Ngorongoro yalikuwa vile vile na mkono au maelekezo ya rais. Ni muhimu rais akajiepusha kutoa kauli au kufanya matendo yenye kuingilia haki za kisiasa na uhuru wa kidemokrasia. Kwa hiyo tunasisitiza tu hilo, na sisi kama chama tulikwisha litafakari swala la Ngorongoro. Tulijadili kwa kina kwenye kikao cha kamati kuu ya chama cha tarehe 8 mwezi wa 7 juu tarehe 8 mwezi wa 7 juu ya matatizo ya Ngorongoro, na tulifanya maazimio mbalimbali. Na kati ya maazimio ambayo tuliyafikia kwenye kamati kuu ya chama ilikuwa ni pamoja na viongozi wa chama kwenda Ngorongoro na kufanya mikutano na wananchi. Kwa kwenda kwa makamu mwenyekiti ni sehemu tu ya utekelezaji wa maazimio ambayo kamati kuu iliazimia, na tutaendelea kuwa sauti, tutaendelea kuwa sauti ya watu wa Ngorongoro, tutaendelea kuwa sauti ya Watanzania popote pale ambapo Watanzania wanaumizwa na serikali au wanatendewa matendo yenye kuvunja haki za binadamu. Tunatambua kwamba uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020 umeikosesha Chadema upana wa kuongoza serikali au kupata wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na kutokuwepo kwenye vyombo vya maamuzi, chama chenyewe kwa kuwa ni chama cha demokrasia na maendeleo kitaendelea kuwa sauti ya wananchi. Kwa hiyo Chadema itaendelea kuwa sauti ya wananchi wa Ngorongoro, na makamu mwenyekiti alitangaza jana kwamba atarudi Ngorongoro wakati mwingine kwenda kufanya mikutano. Kwa wakati mwafaka chama kitaendelea kufanya mikutano Ngorongoro kama ambavyo ilikuwa inakusudiwa.
Lakini katibu mkuu.
Chama hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, na tunaongozwa kwa misingi ya demokrasia katika kufanya kazi, tunaongozwa kwa misingi ya uhuru, tunaongozwa kwa misingi ya haki. Lakini ukienda kwenye kanuni ya chama, kanuni ya 1.3 ya chama imeweka misingi muhimu ya chama, na kati ya misingi hiyo ni pamoja na ukweli, uwazi na uadilifu. Kwa hiyo hiyo ndio misingi ambayo inatuongoza katika siasa, na ukienda katika katiba ya chama ibara ya 3.2 kwenye itikadi ya chama, kuna msingi mmoja wapo katika itikadi yetu ya mrengo wa kati na kwenye falsafa yetu ya nguvu ya umma 3.1 katiba ya chama unaosema Chadema inaamini katika siasa zilizo juu ya vyama zenye kutanguliza zaidi maslahi ya taifa. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya maslahi ya taifa. Mpaka sasa katibu mkuu sijaletewa ofisini hapa kwa katibu mkuu maelezo au malalamiko na kutoka kwa ama rais mwenyewe ama msajili au mamlaka yoyote ya kiserikali ya kwamba kuna kiongozi wa Chadema katika mikutano ya hadhara ambayo imeendelea mahali fulani alitoa lugha yoyote ya matusi kama ambavyo rais amedai. Sijapata malalamiko hayo. Kwa hiyo ni vyema serikali ikasema, rais akasema kiongozi gani wa Chadema ametukana wapi. Lakini hilo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba sheria za nchi yetu zimeweka utaratibu. Kuna haki za kisiasa na sheria pamoja na ubovu wa kisheria umeweka utaratibu pale ambapo mtu anaona kwamba ama utu wake umeumizwa kutokana na kauli za kisiasa, iwe ni kwenye mikutano au popote pale, au anaona kuna jinai imetendeka kutokana na kauli ya kisiasa popote pale, mtu huyo vile vile ana haki. Kama ni mtu binafsi ameona utu wake umeumizwa, ana haki ya kwenda mahakamani kufungua kesi ya madai. Kama ni dola, jamhuri imeona kuna jinai imefanywa kutokana na kauli, jamhuri ina haki ya kufungua kesi. Mpaka sasa hakuna shauri lolote mahakamani dhidi ya kiongozi yoyote wa Chadema kutokana na mikutano ya hadhara tuliyoianza kwenye Operation 255 katiba mpya okoa bandari zetu. Kwa katika mazingira hayo, mimi naona kwamba kauli zinazotolewa mpaka katika hatua sasa ni kauli za kutafuta mwanya wa kuhujumu mikutano ya hadhara au kudhibiti mikutano ya hadhara, kwa sababu wakati mikutano inaanza walianza kubeza kwamba Chadema haitaungwa mkono na umma huko kwenye mikutano, lakini imeshuhudiwa kwenye mikutano mbalimbali ambayo tumefanya kwenye Operation Plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu, wananchi kwa maelfu wanaunga mkono Chadema na wanakwenda kwenye mikutano ya hadhara ya Chadema. Sasa pengine wimbi hilo limetishia CCM na serikali, kwa sasa natoka visingizio. Kwa kama kuna hoja ya matusi isemwe ni kiongozi gani alitukana lini, alitukana tusi gani. Kinyume na hayo, tunaona ni mbinu tu ya kuhamisha mjadala. Rais alipaswa katika hotuba yake atumie hotuba ile kueleza, baada ya sauti nyingi zilizosemwa za watu na wadau mbalimbali kuhusiana na ubovu wa mkataba wa bandari, nini msimamo wa rais, nini mwelekeo wa rais kwa taifa kuhusu swala la bandari, lakini halikuzungumzwa. Rais alipaswa atumie fursa ile kutoa mwongozo mwafaka juu ya kuharakishwa kwa mchakato wa katiba. Sasa badala ya kuharakisha mchakato wa katiba, imetolewa kauli ambayo si kauli sahihi. Kwa hiyo mimi nawashauri umma na Watanzania wote kwa ujumla, tusiingie kwenye mtego wa kujadili mambo ambayo yanatuhamisha kwenye mambo muhimu na makubwa ya haraka ya nchi, ambayo ni moja, katiba mpya, mchakato uweze kuharakishwa. Pili, lazima marekebisho ya kikatiba yafanyike kuwezesha uchaguzi huru na haki. Tatu, lazima kuhakikisha kwamba mswada unapelekwa, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Nne, wasitishe hicho wanachotaka kufanya cha kupeleka mswada wa kudhibiti vyama, kwa kuanza kuadhibu vyama, ambayo inaturudisha nyuma. Lakini tano ni serikali itoe kauli kuhusu mkataba wa bandari. Rais, mamlaka ya nchi itoe kauli na mwelekeo juu ya hili swala la mkataba wa bandari, kwa sababu bado ni jambo ambalo liko kwenye mjadala. Na mwisho, kwa namna nchi ilivyo sasa hivi, wananchi wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha, mafuta yamepanda bei, kuna uhaba wa dola, kwa hiyo kuna matatizo ya kiuchumi katika nchi. Rais atafute muda vile vile, kama ambavyo ametoa rai kwa vyama kwamba tufikirie kuhusiana na swala la kutoa maoni kuhusu dira ya taifa, ni vizuri rais naye akafikiria kutafuta wasaa wa kulihutubia taifa na kutoa mwelekeo namna ya kushughulikia matatizo ya kiuchumi yanayoikabili nchi kwa sasa na kuwanusuru wananchi na ugumu wa maisha unaoendelea kuongezeka kutokana na ongezeko la bei na mfumuko wa bei.